Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa vile unavyotupenda na unavyotujali. Asante kwa wema wako na fadhili zako ambazo zinadumu milele. Tunakwenda kulisikia neno lako la uzima. Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Tawala ibada hii, tunaomba haya tukiamini. Amen. Bwana asifiwe sana. Tutakwenda kujifunza kwa kifupi kwa habari ya mwana mpotevu. Ukisoma Luka 15, mstari wangu wa kusimamia utakuwa ni ule mstari wa 17, lakini naomba tuanze mstari wa 11 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu alilotupa siku ya leo. Tunasoma habari ya mwana mpotevu ambaye aliomba urithi kwa baba yake. Alimwomba baba ampe mali zake. Akaenda nchi ya mbali, akatapanya kwa uasherati, Biblia inasema. Lakini alipofika kule, njaa ikaingia kwenye ile nchi na akajikuta yuko kwenye shida, akajikuta yuko kwenye tabu, akajikuta yuko kwenye dhiki. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia vizuri maandiko haya utagundua kwamba pamoja na kuwa alikuwa na makosa yake yaliyompelekea kujikuta katika hali ya shida, mateso na njaa na dhiki, huyu mwanampotevu anafanya maamuzi bora kabisa. Yaani anafanya haya maamuzi baada ya kutafakari na kuzingatia moyoni mwake. Alipotafakari aligundua chanzo cha yeye kuwa katika shida ni yeye kuvunja mahusiano yake na baba yake, ikamfanya kuingia kwenye shida, na akagundua kwamba njia pekee ya kupona ni kurudi kwa baba yake. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Kuna vitu ambavyo Mungu anatufundisha mahali hapa. Inawezekana unapitia kwenye hali ambayo si ya kuridhisha. Unapitia kwenye tabu, kwenye shida. Inawezekana ni kwenye magonjwa, inawezekana ni kwenye dhiki, inawezekana kwenye umasikini. Ukirudi na kutafakari na kuzingatia moyoni mwako, utagundua chanzo ya tatizo hilo ni nini. Bwana atusaidie sana. Kama alivyogundua mwana mpotevu, anakuja kugundua kwamba kumbe kilichomfanya aingie kwenye hiyo shida ni kuvunja mahusiano yake na baba yake. Ndio maana anasema nitarudi kwa baba yangu. Anakumbuka mpaka wale watumishi wa baba yake, yani watendakazi, wale watumwa wa baba yake wanakula vizuri mezani kwa baba yake, lakini yeye ambaye ni mtoto wa mfalme anakula pamoja na nguruwe. Anatambua makosa ambayo alikuwa ameyafanya. Anazingatia moyoni mwake, anasema nitarudi kwa baba yangu. Bwana asifiwe sana. Nataka neno hili litukumbushe siku ya leo. Inawezekana kuna mahali ambapo tumekwenda tofauti na Mungu. Kuna vitu ambavyo tumemkosea Mungu. Kuna nafasi ambazo Mungu alituweka, tumejikuta hatuko kwenye hizo nafasi tena. Na nataka nikwambie, kuna mambo hatuwezi kuyapata kama hatutarudi kwenye hizo nafasi. Kuna fursa hatuwezi kuzipata kama hatutarudi kwenye hizo nafasi. Kuna nafasi ambazo Mungu ametuweka. Kuna utumishi ambao Mungu ametuweka. Wakati mwingine tumerudi nyuma, Tunashindwa kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunashindwa kulifanya lile kusudi ambalo Mungu aliliweka ndani yetu. Natamani kila mmoja azingatie moyoni mwake asubuhi ya leo. Kumbuka ni wapi Mungu alikuwa amekupanda. Kumbuka ni utumishi gani Mungu alikuwa amekuitia. Kumbuka jinsi Mungu alivyokuita. Kumbuka your humble beginning, kipindi cha mwanzo, jinsi ulivyokuwa unamcha Mungu, jinsi ulivyokuwa mwombaji, jinsi ulivyokuwa na hofu mbele za Mungu, hofu ya kutenda dhambi. Bwana tusaidie sana. Zingatia moyoni mwako. Tamani kurudi kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Tamani kurudi kwenye mahusiano yako na Mungu. Natamani mtu mmoja siku ya leo atengeneze maisha yake na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hivyo vitu ambavyo tunaviomba kwa Mungu, huo uhitaji ambao tunauomba kwa Mungu ni mwepesi sana tukiwa connected na Mungu, tukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Biblia inasema Mungu hawasikii wenye dhambi. Unapokuwa mbali na Mungu, hata huo uhitaji ambao unauhitaji ni ngumu Mungu kukufanyia, kwa sababu Mungu hawasikii wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Zingatia moyoni mwako, mtu wa Mungu, ni wapi ulipoanguka, ni wapi umerudi, umemkosea Mungu, ni sehemu gani umekwenda kinyume na Mungu. Natamani utengeneze na Mungu, usimame kwenye nafasi yako, ile nafasi ya maombi ya kusimama kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako. Biblia inasema wako wapi wanawake waombolezaji? Wako wapi? Manake hawapatikani. Ndio maana kuna hilo swali linaulizwa, wako wapi wanawake waombolezaji? Wako wapi watu wanaomcha Mungu? Wako wapi watu wanaompenda Mungu? Rudi kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kuna mtu uliwekwa kwenye nafasi ya kusaidia wengine. Kuna mtu ukimtia, kuna mtu akizungumza tu neno la kumtia moyo mtu mwingine, kuna mtu anainuliwa, kuna mtu anatiwa moyo, kuna mtu anatiwa nguvu. Hiyo sehemu ambayo Mungu amekuweka, rudi kwenye nafasi yako. Lakini kikubwa, tengeneza na Mungu wako, tengeneza mahusiano yako na Mungu, tengeneza njia zako na Mungu. Hata unaposimama kuomba kwa ajili ya watoto wako, hata unaposimama kuomba kwa ajili ya biashara yako, hata unaposimama kuomba kwa ajili ya kazi yako, unamwendea Mungu kwa ujasiri, kwa sababu uko na mahusiano naye, uko connected naye. Yaani hauko kwa Mungu kwa sababu ya kufata mikate, yaani hauko kwake kwa sababu ya kufata miujiza, hauko kwake kwa sababu ya kufata tu baraka. Yaani uko kwake kwa sababu wewe ni mtoto wake, naye ni Mungu wako, ni baba yako. Mtoto anapomwendea baba yake anamwendea tofauti na mtu mwingine. Baba anamwangalia kwa jicho tofauti, anamwangalia kwa upendeleo tofauti. Bwana asifiwe sana. Nenda kwa Mungu. Unapoenda kwa Mungu utaenda kama mtu ambaye anahusiana naye, kama mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Zingatia moyoni mwako. Ukikaa ukatafakari, utagundua ni eneo gani umepungua, utagundua ni sehemu gani unakwenda tofauti. Kuna watu walikuwa watoaji wazuri wa zaka, wakaacha kutoa zaka. Mungu anakupa, anaachilia fedha mikononi mwako. 10% ya hiyo fedha unatakiwa uirudishe kwa Bwana. Wewe unaacha kuitoa hiyo 10%, unatumia fedha yote, unaruhusu laana ikaingia nyumbani mwako. Lakini Mungu anapokubariki, hakikisha fungu la 10 unampelekea Bwana. Unapompelekea Bwana fungu la 10, maana yake unamwambia hii 90% ambayo nimebaki nayo, Mungu ninaomba uilinde. Biblia inasema atamkemea yeye alaye, atamkemea mharibifu, atamkemea adui, hata haribu mazao yako, hata haribu biashara yako, kwa sababu umemheshimu Mungu kwa mali yako, umemheshimu Mungu kwa kile alichokupa. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe sana. Inawezekana ulikuwa ni mwombaji mzuri, umepungua, huombi tena, humtafuti Mungu tena, Ulikuwa ni msomaji mzuri wa neno, umeacha usomi neno, rudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka. Na ukiondoka kwenye hiyo nafasi, unaanza kupungua, kiroho chako kinapungua, kinapungua. Baadaye unajikuta unaingia kwenye kumtenda Mungu dhambi, unajikuta unaingia kwenye kumkosea Mungu, unaingia kwenye kumtenda Mungu uovu, unaanza kuona dhambi ni kitu cha kawaida. Lakini unapokuwa connected na Mungu, unapokuwa karibu na Mungu, Mungu anajishughulisha sana na mambo yako. Bwana asifiwe sana. Rudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka. Kumbuka ni wapi ulianguka. Tunasoma habari ya mwana mpotevu ambaye alizingatia moyoni mwake, akakumbuka kwamba amemkosea baba yake, akasema nitarudi kwa baba yangu. Bwana asifiwe sana. Natamani mtu mmoja siku ya leo aseme atarudi kwa baba yake, atarudi kwa baba yake, ili Mungu awe Mungu wake tena, awe ni baba yake tena. Bwana asifiwe sana. Na hili ni neno la Bwana aliloliachilia kwetu asubuhi ya leo. Ninaamini alijaja bure. Kila mtu ajichunguze moyo wake. Chunguza maisha yako, ni wapi ulipoanguka. Bwana asifiwe sana. Ni wapi ulipoanguka? Ukatengeneze na Mungu, ukatengeneze na baba yako, umfanye Mungu kuwa Mungu wako na wewe uwe mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Andiko la mwisho tutakwenda kusoma katika Zaburi ya 51. Natamani iwe zaburi ambayo utaisimamia siku ya leo unapomwomba Mungu akurehemu, unapomwomba Mungu akurudie kwa upya, unapomrudia Mungu wako. Ukisoma Zaburi ya 51, Biblia inasema, natamani useme maneno haya: E Mungu unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mamangu alinichukua mimba hatiani. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wangu, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote.